Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Mtu wa heshima akaugua ukoma, akamwendea mhubiri Elisha. Naamani mtu wa heshima akaugua ukoma, akamwendea mhubiri Elisha. Elisha akamuagiza aoge mto Yordani, mara saba atapona kabisa. Elisha akamuagiza aoge mto Yordani, mara saba atapona kabisa. Kinyume cha alivyotarajia, Naamani kakasirika, akarudi na ukoma wake. Kinyume cha alivyotarajia, Naamani kakasirika, akarudi na ukoma wake.
Mimi nalidhani ataomba kwa Mungu wake na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, mto Abana pia na mto Faripari si bora kuliko mito yote ya Israeli?
Yasiwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi, akageuka akaondoka kwa hasira. Baadaye Naamani kakubali, kanyenyekea, akapona mwili wake ukawa safi. Wewe unazo shida nyingi mwenzangu, mateso mengi, ukishika na mhubiri utapona.
Mimi nalidhani ataomba kwa Mungu wake na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, mto Abana pia na mto Faripari si bora kuliko mito yote ya Israeli?
Yasiwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi, kageuka akaondoka kwa hasira. Baadaye Naamani kakubali, kanyenyekea, akapona mwili wake ukawa safi. Wewe unazo shida nyingi mwenzangu, mateso mengi, ukishika na
Tafakari maisha ya baba yetu Ibrahimu,
Walihamishwa hamishwa na kuwa wageni aendako.
hata Yakobo ndugu yetu na Waisraeli wote,
Walihamishwa hamishwa na kuwa wageni waendako.
ili wasipate uwenyeji wamtafute Mungu wao.
Walihamishwa hamishwa na kuwa wageni waendako.
Kwani mgeni siku zote mambo yote kwake ni mapya.
Heri huyo hujifunza na kumpendeza Bwana wake. Upendo, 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 upendo wa kwanza umekwenda wapi? Sasa wokovu wako ni wa kawaida, hakuna jambo tena likushangazalo. Wokovu ni kujifunza kila wakati. Jilinde sana na wenyeji wokovuni. Upendo, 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 upendo wa kwanza umekwenda wapi?
Hata hivyo maandiko yasemaje kwa habari za siku za mwisho? Upendo wa wengi utapoa, nayo maasi yataongezeka.
Nami ninakushauri wokovu wako takuwa imara kwa hali ya ugeni. Wokovu, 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 wokovu wa kwanza umekwenda wapi? Imani, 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 imani ya kwanza imekwenda wapi? Upendo, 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 upendo wa kwanza umekwenda wapi?
To pray for you. With whom will you give the bath?
Hii njia ni yako, hii si ya Mungu.
Now this is your own way, not God's.
Usituletee njia zako humu.
Don't bring your ways to us.
Kuna njia Mungu aliyetupa tuende kwa hiyo.
There's a way that God gave us to go by that one.
Amen.
Amen.
Mtu
One comes is a girl.
amechoma nywele hata zimeanguka huko, na amemwachia mama wajukuu.
She straightened her hair, falling down this way, and left the grandchildren to the mother.
Hii ni kazi ya nani?
Now, whose work is this?
Mama akitaka kwenda sokoni,
Well, see, if you go to,
Mungu nzima ambavyo havina baba yao.
she has a big heap of grandchildren who don't have any fathers.
Hii si njia ya watu wa Mungu,
This is not the way of the people of God.
njia ya makafiri.
This is the way of the blasphemers,
Kuzaa watoto machokora machokora wasio na baba humu.
giving birth to vagabonds who have no fathers.
Hayo hatuyataki hapa.
Now, we don't want these things here.
Amen.
Amen.
Nazungumza mimi mwenyewe kibinafsi,
Myself personally,
sina mtoto wa porini
I don't have any child in the bush.
dunia nzima hii.
In the whole world here.
Mungu alinisaidia.
God help me.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hata sina hukumu.
So I'm talking things with which I don't have any condemnation at all.
Hata wewe dhamiri yako inaenda kwa Mungu ikikwambia huyo Musa anasema kweli.
Even your if your consciousness goes to God, He tell you that Musa is telling the truth.
Amen.
Yeah.
Na wasichana hapa tangu ni vitoto hata leo wana wajukuu hawajui neno kwangu na kupenda.
I've lived with girls here from the time they're children. Today they have grandchildren. They don't know hearing from me that I tell them I love you.
Na mmoja nimpenda hata leo nampenda.
There's one that I love. Love him today.
Nikisikia nafifia pendo, hapana, nalifanya kama vile betri, natia kwa chaji.
If my love dwindles, no, I put in charge.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Si madereva wana license, wanafanyaje? Wana renew,
Drivers have license which they renew.
inarudi mpya.
It becomes new again.
Hata kama
She's old.
amebaki meno mawili, una renew pendo.
She has only two teeth remaining. You renew the love.
Mimi namwangalia sura hii nikimuoa huyu,
I look at her. Did she have that face when I got married to her?
alikuwa kama kale kandizi kale kafupi kale katamu,
She was like that short banana, that sweet banana, that short one, that yellow one.
mzuri kabisa.
Very beautiful indeed.
Sasa nachukua picha ile ya zamani,
Now take that old photo. And that's the one.
nina charge na hiyo.
But I charge with that one.
Hii ndio njia ya Mungu, ndugu zangu.
This is the way of God, my dear brethren.
Hallelujah. Na hata hao unawaona leo wanametameta hawa,
These ones you see today shining here,
hawaendi mbali.
they don't go far.
Kesho namuona tena tati, hey, wewe ni nani?
You see her tomorrow, she's saying, who are you?
Si ni mimi mhubiri.
But it's me, the preacher.
Oh,
I see.
macho yangu siku hizi.
You know my eyes, my brother, these days.
Kila mtu anakuja hapa.
Each one will come here.
Amen.
Amen.
Kitu tupendane tu.
The thing is, we love one another. That's all.
Huo ndio upya.
That's the new of God.
Lakini kuchukiana unaleta uzee.
But hating each other brings old age.
Halafu mkatai mwenzako.
And then you refuse your companion.
Lakini pendo linaregesha upya.
But love renews.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hapo tusomee.
Dear brother.
Na hapo patakuwa na njia kuu na njia, nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa hawatapotea katika njia hiyo.
And an highway shall be there, and a way, and it shall be called the way of holiness. The unclean shall not pass over it, but it shall be for those the wayfaring men, though fools shall not.
Kwa hivyo nawakumbusha usiku huu.
So I'm reminding you this night,
Na mimi ninapozungumza saa hii, sizungumzi na nyinyi peke yenu hapa.
and when I talk this night, this time, I'm not just talking to you alone.
Nazungumza na bara zima la Afrika na dunia nzima saa hii.
I'm talking to the whole continent, world at this time.
Maana huu ujumbe unachukuliwa na makaseti
Because this message is being recorded in a cassette and it's going everywhere.
na unaenda kila mahali. Kwa hivyo mjue nyinyi
Know this, dear brethren, my dear beloved, God kept a way
wapendwa wangu, Mungu aliweka njia ya watu wake.
for his people.
Huku kuishi dhambini, huko njia hii.
Living in sin, you are not in this way.
Hii inaitwa njia hivi.
This is not the way of drunkards.
Si njia ya wazinifu, si njia ya waongo, si njia ya waizi, ni njia ya watakatifu peke yake.
It's not the way of fornicators. It's not the way of liars. It's not the way of thieves. It's the way for the holy people alone.
Watu walioshwa na damu,
Washed by the blood of Jesus.
waliosafishwa na damu, damu ya mwana wa Mungu, damu ya mwana wa Mungu ya thamani,
Who are cleansed by the blood. The blood of the Son of God. The precious blood of the Son of God.
waliosafishwa hata japokuwa wajinga,
Those who are cleansed, even though they are fools.
anguka, hata japokuwa wajinga, hutawaona wana mimba ambazo hazina ndugu,
You'll never hear them having fallen down, even though they are fools. You'll never see them with their wombs without husbands.
hutaona wana watoto migongoni ambao hawana wandugu,
You will never see them with children on their backs without husbands.
japokuwa wajinga, lakini ni wasafiri, ni watu wanaosafiri.
But they are travelers. The people are traveling.
Mtu anayesafiri ana masaa mangapi za kutafuta wanaume?
One is traveling. How many hours does she have to look for men?
Ana masaa mangapi ya kutafuta wanawake?
How many hours does men?
Ana masaa mangapi za kuona huyu ni mzuri, huyu si mzuri?
How much time will he have to see this one is good and this one is beautiful or not?
Hana wakati wa kupoteza.
These things will make you get lost.
Mtu amebeba mizigo yake huyu, anaelekea mbinguni.
One is carrying his luggage like that. He's going to
Na Amuka, anajua hii dunia si yangu, hata nikajenga, hata nikawa na shamba, hata kawa na magari, mimi ninaitwa msafiri.
When he wakes up after sleeping, he knows this world is not mine. Even if I build, even if I have a farm, even if I have cars, I'm called a traveler.
Hallelujah.
Yeah.
Naitwa msafiri mimi.
I'm a traveler.
Sishiriki dhambi kama mwenyeji,
I don't partake the sins like a citizen of this place.
sishiriki machafu kama hii dunia ni yetu.
I don't partake in dirty things as if the world's ours.
Wa dunia ni wa dunia, na aliye wa Mungu utamwona kwa hili neno hili.
The world people are of the world only. God, you'll see him in this thing.
Ni mhubiri, ni mzee, ni daraja, ni mshirika, utamwona ndani ya hili neno
He's a preacher. He's an old man. He's a church assistant. He's a follower. You'll see him inside this word every time.
kila wakati.
Hallelujah.
Hata kikanyaga nje kidogo, wewe mwenyewe anasikia, mbona nasikia mzizimo?
Even he steps out a little bit, then he feels, nah, I am feeling some cold here.
Mbona sisikii mguu wangu baraka baraka za Yesu?
I don't feel any blessings from Jesus on my foot.
Hapana. Kanisani nisikize Injili.
I'm going to the church to listen to the gospel.
Nitasikia langu nimekanyaga nini?
I listen to my word. God will enable me.
Nimekula nini?
And what have I eaten?
Watu wasafiri hawa hawajui kuna kurogwa hata kidogo.
People are traveling. They don't know how after anything like being bewitched.
Kuna wachawi hawajui hilo, hata wakaishi wapi
They don't know there are any wizards in Mariakani. They don't know that thing. Wherever they live, those ones, God told them,
wao. Mungu aliwaambia hii njia itaitwa watakatifu,
this is the way called for holy people.
si njia ya kila mtu hii. Amen.
Amen.
Uko njia humo una gongo lako navuta bangi fu.
You're on this way and you have your stick smoking your opium.
Hiyo sio njia ya hivyo hii.
No, that's not our way.
Si njia ya vipari hii.
This is not the way for liquor.
Ni njia ya watakatifu.
It's the way for the holy people.
Je, usiku wa leo uko katika njia hii?
Now then, this night, are we on this way?
Nyinyi nyote niliwaambia jana,
All of you here, I told you yesterday,
viti hivi ni vya wageni wamekuja kumwabudu Mungu.
these chairs are for the worship God.
We hata hivi umetoka kwa wasinifu wako,
Right now, you come from your fornicators,
tena wewe unakalia viti hivi watakatifu,
and you're sitting on these chairs of the holy people.
hata hukumu hamuna.
You don't have any condemnation at all.
Nasikia jana walitafuta kuokoka,
I hear they look for salvation. Just yesterday, they said, I won't live, it's me.
akasema mimi siondoki ni mimi, mimi siondoki ni mimi, mimi siondoki ni mimi.
I won't live, it's me. I won't live, it's me.
Wakaokolewa jana.
They were saved yesterday.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tusomee tena ndugu.
Read for us again, brother.
Na hapo patakuwa na njia kuu na njia, nayo itaitwa njia ya wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
And an highway shall be there, and a way, and it shall be called the way of clean shall not pass over it, but it shall be for those the wayfaring men, though fools shall not err therein.
Je, mpendwa, Mungu anakuuliza usiku we njia yako ni ipi?
Now, dear beloved, this night, which one is your way?
Ukweli wenyewe uko moyoni mwako.
The very truth in your heart.
Ujiulize wewe mwenyewe usiku huu.
Do ask yourself this night, the way you're walking along, is it the way that was written?
Hiyo njia utembeayo ni hiyo njia iliyoandikwa hapo Bibliani? Mara wasema kweli, hata wewe mwenyewe unajua, ndugu, mimi kweli nimeokoka,
Sometimes you say the truth, and you know, surely I'm saved.
lakini akapepo kamoja mpaka ananisumbua.
But I have a small devil that disturbs me.
Pepo gani ndugu?
Now, which devil is that, brother?
Na wadada hawa.
No, these men and sisters.
Hivyo vipepo hivi vingine vikinisumbua hivi.
Oh, these small devils are still disturbing me.
Vinakusumbua kwani?
Why are they disturbing you?
Vinakusumbua, mbona wengine hawaseme wanasumbuliwa?
They're disturbing you. Why don't I? One who is disturbed,
Anayesumbuliwa utamwona anatafuta mhubiri, hizo pepo zimutoke kabisa.
you see him looking for a preacher for the devils to get out of him.
Lakini we watoka wati hizo pepo mpaka ukafanya machafu na hao pepo.
But you get out, you obey those devils, that things with that devil.
Alafu na kuna vita, kuna vipepo vimoja vinavisumbua.
And they'll say they're small devils disturbing me.
Si unavipenda?
You love them, don't you?
Sema mimi na dhambi moja naipenda au mbili naipenda.
You say there's one thing that I love.
Sema kweli, sijaokoka na hili, sijafunguka na hili, sijafunguka na hili.
You say the truth. This thing, I've been set free here. I've not been set free here.
Nataka Mungu anifungue.
I want God to set me free.
Tena utake, sikujaribu.
I should want it, not just trying.
Kufuata Mungu ni kuchagua.
Following God is choosing.
Uchague baraka au uchague laana.
You choose blessings or the curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hili neno ni mbaya tena mbaya.
Now this thing is very, very bad.
Na ile iliyozungumza
I talked yesterday.
wazee kama wangelemo humu, haya nitawarudia nyinyi.
If those old people are still here, okay, I'll come back to you.
Nitawarudia nyinyi.
I'll come back to you.
Ikiwa mwawatoe wale ambao mnawajua, hao utatoka wewe.
If you don't take out those ones you know, okay, it's you who will get out.
Unaishi kanisani, mtu anakupa soda nyingi na suti,
You live in the church, one gives you so many sodas and a suit, and he tells you, but no.
alafu unamwambia
You tell him, do you know?
haya maneno yako atakwenda kumwambia mchungaji.
I'll tell whatever you have to the pastor.
Na ukija unaniambia mengine yenyewe, na yaliyo kule ni mengine yenyewe.
And when you come here, you tell me different things. And those things you have there are very different.
Kwani sisi tunafunga dhambi?
Take care of sins.
Aliyetupa cheti cha kufunga dhambi ni nani?
Who gave us the certificate of bringing up sins in here?
Hata kidogo.
Not at all.
Ni kuhubiri dhambi na si kuihubiri tu na kuiacha tena,
To preach about sin, and not only preaching it, and forsake it at the same time.
kutembea katika njia ya utakatifu.
And move.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimewaonyesha wale wasichana wa Mombasa leo
I've showed you those girls from Mombasa today,
ambao nimezaliwa ndani yake.
where I was born. The boys.
Sasa mimi nikiwaona hivi husikia kurenew tena.
Now when I see them like this, I feel like renewing.
Mungu alinitoa hapa.
Oh, God took me out from this thing.
Nasikia kuokoka tena.
I feel like getting saved more.
Utoke Majengo Kingorani atoka hubiri Injili.
You get out from Majengo Kingorani until you preach the gospel.
Ni Mungu.
Ah, that's very difficult.
Amen.
Amen.
Ni Mungu.
It's real God.
Mimi singesimama mahali kama hapa kabisa.
I would never stand up like this at all.
Lakini kwa hakika kuna Mungu.
But surely God is there.
Amen. Kaambiwa ukitaka amani chagua njia hii.
I was told, if you want peace, choose this way.
Chagua njia hii.
Choose this way.
Kutakuwa na njia, tena si ndogo, njia kuu.
You'll have the way. It's not a small way. It's a high way.
Na njia hii haikanyagi mtu mchafu
And this way, steps on it.
mpaka umetakasika.
You have to have been cleansed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukimwona mtu anashindwa na njia hii, huyu mtu ni mdhambi, maana haikanyagi mdhambi.
You see one defeated by this way, this man is a sinner. But no sinner ever steps on it.
Wewe utashangaa
You'll be amazed.
uone Pajero inatembea kwa reli.
You see a Pajero moving on a railway line.
Inawezekana?
Is it possible?
Ile ni chuma kwa chuma.
That's iron to iron.
Tairi haikanyage pale.
But the tires don't do anything there.
Ni chuma kwa chuma.
It's iron to iron.
Ndio ukileta matairi yako kwa utakatifu,
So when you bring your tires to the holiness, it won't be possible.
haviwezekani. Mpaka uvae magurudumu ya utakatifu.
You have to wear the tires which are holy.
Amen.
Amen.
Na kitu kinashinda dunia nzima ni hii.
But the thing that defeats the whole world is this thing.
Uongo.
Lies.
Uongo.
Lies. Lies.
Kupenda uongo.
Wanting lies.
Kula uongo.
Eating from lies.
Kunywa uongo.
Drinking from lies.
Kushiriki uongo.
Partaking in lies.
Kila kitu tamuna mtu anaishi, anakula uongo kwenda hata kweli haitaki.
Everything you see one living, he eats from lies. He doesn't want the truth at all.
Utaka ufunguke dunia, upende kweli.
And if you want to be liberated from this earth, you love the truth.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu ni njia na ni kweli na ni uzima.
Jesus is the way, and is the truth, and is the life.
Amen.
Amen. So if you love the truth, you love the way, which is Jesus,
Utapenda njia ambayo ni Yesu, na uzima utauona sasa hivi.
and you see the life right away.
Utauona sasa hivi.
You'll see it right now.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mkristo ndugu zangu,
A Christian, dear brethren, has been called to move in the holy manner.
atembee kitakatifu. Nami nawaambia nyote, tangu muje, tangu juzi, sina injili nyingine.
And I'm telling all of you, from the time you came the other day,
Mungu akinipa kesho nyingine nitahubiri
I don't have a different gospel, but if God gives me to Whatever he gives me, I'll preach that same thing.
hilo. Na usiku amenipa kuhubiri hilo.
And this night has given me to preach that thing.
Mbona mtu alikuwa birikani yule
And this man was at the dam.
akapewa onyo?
He was given a warning.
Linda hili onyo.
Take care of this warning.
Unataka uzima usikuondoke,
To get out of you,
usitende dhambi tena.
don't commit sin anymore.
Ukiwa ulitubu dhambi, ilikuwa ndogo ile, hata shida yake ilikuwa unaiweza, lakini ukadanganyika ukasema nimepona, ngoja
If you repented any sin, that was a small thing. Even you can manage, you could manage his problem. Deceived to say, I'm healed, let me do it again.
nitajificha, ngoja nilewe.
I'll hide myself, let me get drunk. You'll get drunk,
Utalewa, ujaribu kuokoka ushindwe kabisa,
and you try to get salvation, you'll be defeated completely.
ushindwe.
You'll be defeated.
5:13.
Matthew chapter 5 verse 13.
Ujaribu kuokoka ushindwe kabisa.
You try salvation, you'll be defeated completely.
Si kama hutaki, unataka kuokoka lakini huwezi.
Not that you don't want. You want to be saved, but you cannot.
Unataka kurudi wokovuni lakini huwezi.
You want to go back to salvation, but you cannot.
Ni mwaka au mwezi, mwezi, umutu wa kurudi nyuma, kwenda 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 kwenda.
The year, maybe a year, maybe a month. You want to backslide always, always, always.
Mungu hadanganywi.
God is never deceived.
Ukiamua kumfuata fata,
If you decide to follow him, follow him.
na ameweka njia
And has kept the way.
kutembea kitakatifu.
Learn to move in the holy manner.
Wacha kule kusema Mungu ni wa huruma.
Stop saying God is merciful.
Mungu atatusaidia maana yeye ana huruma nyingi.
God will help us because he's so merciful.
Wahubiri wengine hutuambia hivi,
Yes.
mnajua ndugu zangu wapendwa,
You know, my dear brethren,
hapo mbeleni
some days back,
wanadamu hawajakuwa wengi duniani,
when human beings were not so many on this earth,
Mungu alikuwa hapa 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 hapa.
God was right here, right here, right here. Right down here with us, right here.
Lakini dhambi zilivyozidi zikazidi, sasa Mungu akaenda juu.
But when the sin increased and increased, now God went high up.
Sasa Mungu mwenyewe akipenda tutaokoka tu, lakini si sana.
Now then, by God's will, we may be saved.
Hapana.
No.
Mungu alimwambia Joshua, usiogope, usifadhaike, ni pamoja na wewe kila uendapo.
God told Joshua, don't fear and don't be dismayed. I'm with you everywhere you go.
Hicho ndicho kimungu.
That's godliness.
Tusome ndugu
Read for us, brother. 5 chapter 5, verse 13.
Mathayo 13.
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Salt of the earth. But if the salt have lost its savor, wherewith shall it be salted? It is thenceforth good for nothing, but to be cast out and be trodden under foot of men.
Dunia haina chumvi, chumvi ni sisi
We are the salt,
tuliookolewa na damu ya Yesu.
who are saved by the blood of Jesus.
Watu wana mashaka mpaka kesho, wana mashaka, hawana amani, hawana umoja, hawana ushirikiano.
People have problems. Even tomorrow they have problems. They have no peace. They have no unity. They have no fellowship.
Wakikutana wewe mwongofu,
But when they meet yourself, who knows unity?
ujue upendo, ujue kwenda kwa imani, halafu uharibike.
Who knows love? Who knows going by faith? And then you're spoiled.
Hata wakati wa nini huko lei,
Whatever you put, you can't be saved again.
uharibike kiumoja, uharibike kiupendo,
You're spoiled in unity, in love.
uharibike kitakatifu.
You're spoiled in the holy manner.
Hata ukapewa maandiko mangapi huko lei.
However many scriptures are given, you'll never be saved again.
Wewe angalia mtu aliacha wokovu hapa au kuhubiri.
Look at one or a preacher who left.
Yuko wapi ndugu Ashoe?
Where's Brother Shoy?
Wa, huyo anakuja. Peter Ashoe.
Peter Ashoe.
Alikuwa chumvi ya umu, chumvi nzuri kabisa.
He was salt here. Very good salt indeed.
Akasema hii kuhubiri, mara wapelekwa huku, ukija tena unatumwa huku, ukija tena unatumwa huku.
I say this preaching. When you come back, you send that side. When you go back, you send that way.
Akapata mhubiri mmoja akamwambia hivi, Miracle huwezi kujenga nyumba akiwa mhubiri,
He got one preacher who told him this. You cannot build a house if you're a preacher in a miracle church.
wala huwezi kufanya kazi yoyote,
You cannot do any work either.
wewe mahali pamoja na kurudi kwako.
I'll send you to one place and go back to your home.
Akasema kweli umeniambia umeniokoa.
He says, it's very true. Told me you've saved me.
Haya, akarudi kuvua samaki, zile kamba zile.
Okay, went back fishing and prawns.
Alikonda, akaja hapa, sijui kamba ilikuwa ni nini.
He became thin, came here. And what was the rock?
Ngonge, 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 makonge.
Sisal, sisal, sisal rod.
Makonge ndio mshipi wa suruali.
Sisal, sisal. What that was his girdle.
Hakolei tena.
He couldn't be saved again.
Amen.
Amen.
Aya, akaenda akiuza hizo kamba zilikuwa zinanunuliwa ndugu.
Then he went and saw the bronze. What they bought?
Niliishiwa kabisa, niliishiwa kabisa kabisa, shilingi moja ikawa sipati, nikaishiwa kabisa, hata nikawa sina la kufanya kabisa, nilishiwa kabisa pesa.
Lakini uliporudi,
What happened when you come back?
Niliporudi hata sikumaliza miezi miwili, miezi mitatu, nikaona afya.
When I came back?
Hata nilifika kanisa la Kishushe, wandugu wananiuliza, wewe ni Peter Ashoe ama wewe ni ndugu yake? Nikamwambia mimi si ndugu yake, mimi ni Peter. Wakasema hapana, wewe si mwalimu, wewe si mwalimu Peter, wewe ni ndugu yake. Kabisa. Lakini baada ya miezi miwili mitatu, mambo mazuri kabisa. Nina nyumba nzuri, nyumba nzuri, shamba nzuri, afya, watoto wanavaa vizuri, maisha ya amani kabisa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mjue nyinyi ni chumvi.
You should know your salt.
Umsichana hivyo uko,
Your salt.
umvulana hivyo uko chumvi hivi.
If you're a young man, you are salt.
Kama yule wangu amesema kuna pengo.
If that one says this, that one has said there's a gap.
Sasa nataka muombee alizibe.
Pray for me to cover the gap.
Si angele chumvi huyo.
It's still salt, isn't
Amen.
it? Amen.
Lakini mtu akianza utoro utoro humu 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 humu, hatulii nyumbani mutamsikitikia sasa hivi.
But when one starts wandering around, doesn't stay at home, you'll be sad on him just very soon.
Afya itaondoka.
The health will go. The joy will go.
Amani itaondoka.
The peace will leave him.
Hata hizi nywele za kuona zinaondoka hizi.
The hair will start leaving him.
Unabaki kipara.
Getting away. You remain bald-headed.
Ujipake mafuta hashike hashiki.
You smear yourself with oil, doesn't stay on you.
Hata ukachukua kirimu.
Whatever cream you used won't stay on you.
Maana kirimu inakaa kwa ngozi.
Because cream stays on a skin.
Sasa ikiwa ngozi inaondoka,
Now if the skin is being peeled off,
chumvi haikolei tena.
the salt is no longer savory.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona Mkristo ambaye alikuwa ukiomba sana, ukisoma Biblia sana, leo ukienda kitandani moja kwa moja paka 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 asubuhi,
You'll be a Christian who used to pray very much, reading the Bible so much. Today when you go to bed, straight on till it dawns.
unashindwa tena,
You are defeated by a cock that croaks at night.
unashindwa tena kuku.
You are defeated by even a chicken.
Sikupenda kwako, una kitu huchumvi tena, umeharibika.
It's not by your will. You just something. You are no longer any salt. You spoiled.
Sasa usikubali umeharibika.
Now, why don't you agree that
Uliyeharibika, umhubiri uliyeharibika, udaraja uliyeharibika, msichana uliyeharibika, ukijana uliyeharibika.
your follower was destroyed? A preacher was destroyed. A church assistant was destroyed. A girl was destroyed. A young man was destroyed.
Sisi ni chumvi ya dunia.
We are the salt.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sisi ni chumvi ya dunia.
We're the salt of this earth.
Mahala hapana amani, wewe chumvi ukienda hapo watu wanapigana.
Where there's no peace, you the salt, when you go there,
Ndugu, mna nini?
you say, brother, what's wrong?
Mna nini ndugu?
What's wrong, brother?
Maana ndugu hao hawana chumvi hao.
Well, this brethren don't have any salt.
Una nini ndugu? Sema huyu ndugu maneno alinifanyia jana.
What's wrong, brother? You say, this brother, what he did to me yesterday.
Maneno yake mpaka kwa jaji haya.
No, we have got to the judge.
Haya, wewe uliye chumvi, naambia ndugu, hiko si kimungu.
If you're salt, you tell him, brother, that's not godly.
Msemehe.
Forgive him.
Alikukosa nini ndugu?
What did he do wrong to you, brother?
Huyu mtu anaonekana na laana huyu.
It looks like this man has a curse.
Unaona mtu wa chumvi? Hizi chuki zako zinaanza hapa ndugu.
Does your hatred start from here, brother?
Jiulize huko utokako ndugu.
Ask yourself from where you come from, brother.
Mtu anakumbuka tokako tayari.
One remembers where it comes from, brother?
Hii chumvi yako inamponya, maana anakumbuka
This salt of yours will heal him because he'll remember where it came from.
hakukuweko na chumvi.
There was no salt there.
Ndio maneno yamemjaa tele ya uongo,
That's why false things are filled up in him.
ya kuua, yasiyoachilia.
Things that make him kill, which don't pardon.
Unamtia chumvi hata kuwa na vita tena.
You put salt in him, I didn't want to have any wars anymore.
Unamtia hata kuwa mzinifu tena.
Salt in him, he won't be an adulterer anymore.
Unatia chumvi, anatosheka na mumewe na mkewe.
You put salt in him, he finds out satisfied with the wife or husband.
Chumvi ya kukolea hiyo.
That's a savory salt.
Hutamani mke wa mtu tena, hutamani msichana wa mtu tena, hutamani Wa mtu tena, umetiwa chumvi ya kukolea ya Yesu.
You don't covet anybody's wife anymore. You don't covet anymore. You don't covet anybody's husband anymore. You've been put some savory salt.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Hii ndiyo kweli ndugu zangu.
This is the very truth here, brethren.
Je, uko hapa usiku wa leo?
This night,
Tulichaguliwa na Mungu njia
you were chosen by God to have the way, a good way, to move in the holy manner.
nzuri ya kutembea kitakatifu, kitakatifu.
In the holy manner.
Amen.
Amen.
Siku moja niliambiwa na mama watoto,
Wife, you brother,
we ndugu wewe, we ndugu na roho ya uongo we.
you brother, you have false spirit. Huh?
Nani?
Who?
Mimi na roho ya uongo?
Do I have a false spirit?
Ehe.
Okay.
Hiyo sasa inazungumza hiyo ndio hiyo yenyewe ambayo naipata kwa wale marafiki zako wale.
That's it. That's it now talking. That's the one now talking. That's exactly the one now. You're getting it from your friends out there.
Rafiki yangu nani nani nani, rafiki yangu nani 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 nani,
Which one is my friend? Well, now, which one is my friend? Which one?
na akawa ni mtu mwerevu,
And I can the clever person.
akanitia chumvi.
She put salt into me.
Leo niko kama mama tu, nasikiza kila mtu, napokea kila mtu.
Today, I'm like a lady there. I listen to everyone. I receive everyone.
Haleluya!
Hallelujah. Amen.
Je, wewe ni chumvi au ulikuwa ni chumvi sasa leo umeharibika?
Are you salt? Maybe you were salt before, but you today are destroyed.
Mkutano huu Yesu anaweza kukutengeneza ukawa chumvi tena.
Now this meeting, Jesus can mend you, you become salt again.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Ndugu wengine wamekuja, anasema mimi tangu niowe dada,
Some brothers have come here. He said, from the time I married,
kila kitu anachovaa dada ni mtumba tu,
everything is second hand clothes, second hand clothes, second hand clothes.
mtumba mtumba. Hata akaniambia ninunue, yaani sishughuliki naye kabisa.
When she tells me to buy, I don't attend to her at all.
Nimezaa watoto, hata kumnunulia ngaa kiatu ngaa,
I've given birth to children. I'm buying a pair of shoes at least.
kutoka kila kitu mpaka sidiria ni mtumba.
It's second-hand clothes, everything, even the brassieres, second-hand clothes.
Nikaenda magotini, naye mama watoto yuko hapo, nikazungumza dhambi zangu, dhambi zangu, dhambi zangu.
I went down, kneeling, and the wife was there. I talked my sins, my sins, my sins.
Hata dada naye
And they helped me to pray.
kumbe huyu mtu anunulii kila kitu, kumbe ameharibika hivi.
So this one doesn't buy me everything. So it's spoiled like this.
Ni chumvi kweli, lakini iliyoharibika haileti kitu kipya nyumbani.
It's real salt, but which is spoiled doesn't bring anything new home.
Haleluya! Nasema nilipotengeza hilo neno, nikaona Mungu mwenyewe ananifunulia milango, naletewa kitu kipya, nabarikiwa kitu kipya, hata mimi mwenyewe nanunua kitu kipya.
Hallelujah. When he made that thing, I saw God himself opening the doors for me. I bought new things. I get blessed with a new thing. New.
Ninaona uwezo huo, maana nimekuwa chumvi inayofaa, chumvi ambayo haikuharibika.
I've seen the power because I've become some useful salt. Salt which is not destroyed.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Ndugu au dada,
Sister,
uwe chumvi ambayo imeharibika.
if your salt that is spoiled, okay, try to warn your wife.
Jaribu kumwonya dada yako. Kama ni dada mzuri atakwambia hivi,
If she's a good sister, she'll tell you this.
fuata kulala ndugu, mimi sitaki makelele,
Go on and sleep, brother. Because
maana naona unanipigia makelele.
I think you're shouting at me.
Ni siku ngapi umeniambia maneno na kuna linalonyoka?
How many days you're telling me these things and nothing comes straight?
Umeniahidia siku ngapi?
How many days have you promised things to me?
Tangu mwana ni fulani hata leo ameolewa, sijaona hicho kitu umeniletea.
From the time so she's now married, I haven't seen anything that you have brought to me.
Mimi ikiwa nataka kulala usinisumbue.
Now if you want to sleep, don't disturb me.
Hata wewe unajiuliza una nini?
Now you ask, what's wrong?
Maana uchumvi, ukumbuke leo uchumvi ulioharibika.
Remember today that your salt which is spoiled.
Lakini kama utakubali,
But if you will agree to be salt that is savory,
amen, nyumba yako itakwenda kuwa kitu kingine ukitoka hapa.
amen, your home will be different when you leave this place.
Haleluya.
Hallelujah.
Musa, nilikuwa nikitoka nyumbani,
I come out of my home.
hiyo kazi yenyewe sina, pesa yenyewe sina, lakini ile peni nililonalo ache nga nyumbani, nga mama anaweza kununua nga sukari nga
I didn't have a job. I didn't have any money. But the 10 cents, what do you leave it home at least? Maybe the lady could buy at least sugar or maybe salt.
au chumvi. Hivyo vipeni viko humu mwilini.
I put my coins in my body.
Tena mimi ndiye nitakuja usiku niulize mboga ziko wapi?
And Smith will come late at night and ask where the relish is.
Siokolea.
Salt which is not savory.
Chumvi iliyoharibika.
Salt that is spoiled.
Haya, nikasikiza mtumishi wa Mungu, nikasikiza, nikasikiza.
Now I listened to the servant of God. I listened. I listened.
Na kama umeharibika ni Mungu mtu
And if you're spoiled, it's good to enable you to listen to somebody.
tena, hutaki kusikia mtu, usikize mtu ambaye amekolea,
And you don't want to hear anyone else. You listen to somebody with some good salt.
ndio hii chumvi yako kuharibika itapona.
Then your spoiled salt can be healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Ambaye ni chumvi iliyoharibika,
You who is spoiled salt, you should be determined to listen to a brother
ukusudie kusikiza ndugu ambaye chumvi yake inakolea.
whose salt is still good.
Msikize huyu.
Now listen to that one. This salt of yours is spoiled.
Mungu atakujalia uwe chumvi ya kukolea dunia.
God will enable you to have some savory salt on this earth.
Amen.
Amen.
Haleluya. Unaweza kuwa na kiosiki chako
Hallelujah. You may have your kiosk. Because you're spoiled salt, if one asks you,
mtu akikuuliza, hii ni bei gani?
what's the price of this thing?
Wasema bei hata huko dukani haiuzwi hivyo.
You tell him a price which is never sold like that in any shop.
Na akifuata kukuuliza uliza sasa, bwana, kama hutaki,
Asking you, say, if you don't want, pastor, you better go.
na biashara haitaki hivyo.
And we don't do that in our business.
Nataka uwe na chumvi ya kusema na watu,
You should have some salt to talk to people.
ndio utapata wateja.
Then you get customers.
Lakini kama uchumvi uliharibika, utasema hii dunia haina kazi.
But if you're spoiled salt, you say there's no work on this side, and the works are there.
Wewe ndio umeharibika.
It's you who is spoiled.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kama mtapenda usiku huu kuomba kuhusu hilo neno,
If you love this night, concerning that thing,
mimi naona jambo jipya litakuweko.
I think there'll be a new thing.
Amen.
Amen.
Chumvi ilitufanya tukaaminiwa na mtu,
Made up us to be trusted by somebody.
tukapewa Pajero bila peni.
We were given a Pajero without 10 cents.
Mwasemaje wewe?
You see him say?
Asema funguo ndio hii, funguo ndio hii.
I said, here's the key. Here is the key.
Na tena akatoa 1,000 kujaza mafuta.
And he gave us 1,000 shillings for the fuel. Moving it.
Tembeeni, mimi nina hakika na nyinyi ni chumvi ya kukolea.
I'm very sure about you. You are very good salt.
Ndio naona usiku huu, maana Mungu ametuwekea mema, mema, mema ya kila aina,
That's why I'm preaching this night. Because God has kept us for good things for every time, of every time.
mambo mazuri kila mahala.
Very, very nice things everywhere.
Lakini mkiwa waongo, mkiwa wajanja, mtakuwa
But if you're liars, if you're cunning, be healed this way, I will still have poverty with you.
na umasikini munao, hakuna faida.
There's no benefit at all.
Mungu alikuita akubariki, akubariki njiani, akubariki unapoingia, akubariki unapotoka.
God called you to bless you. To bless you on the way, to bless you where you enter, to bless you where you...
Mapenzi ya Mungu haya.
This is the will of God.
Na unabarikiwa maana wewe ni chumvi.
And you are blessed because you're salt.
Mahala hakuna kutoa, una maneno ya watu watoe, na mwenyewe unatoa.
A place where there's no giving out, there are words for people to give out. And you give out.
Chumvi inafaa, inafaa kanisa,
Salt is useful. It's useful to the church. It's useful to the brethren.
inafaa majirani.
It's good even to the neighbors.
Lakini kama uchumvi mbaya, utatuletea fitina.
But if you're bad salt, you bring to us discord.
Tusimame ndugu zangu,
Let's stand up, my dear brethren. Hallelujah.
funge macho hivyo.
Close our eyes as we are.
Mungu alituita na akatupa njia.
God called us and gave us the way.
Aliye mchafu apiti hiyo njia,
Whoever is dirty cannot not go through that way.
hata aliye mchafu mjengi.
Even the one who is dirty cannot be pleased with what is being preached.
Lakini apendaye hiyo njia amesikia kujengwa na kuanza upya.
But one who loves the way has been edified now and wants to start anew.
Umesikia kuanza upya, kutengeza kiroho chako, kutengeneza nia yako, kutengeneza kombo zako, njia zako mbaya, tamaa zako mbaya, midomo yako michafu, hasira na uchungu, kutotii unaloongozwa.
He feels like starting anew. And a life to amend your intentions, to amend whatever is gone wrong with you, your bad ways, your bad lust, your dirty lips, your and disobeying what you're guided in.
Mtu wa pekee pekee.
You are a lonely man.
Mungu anasema hapa kuna njia.
God is saying, there's a way here.
Na tena Mungu anasema si nyinyi ni chumvi,
And God is saying, aren't you salt?
chumvi ya
The Salt is spoiled.
Itiwe nini tena?
Then what will be put into it again?
Sasa ndugu, umeharibika, unakuja kanisani utiwe hili na hili, na Yesu anatuambia mwamtia nini huyu?
Now, brother, you're spoiled. You come to the church, we put this and that. And Jesus is saying, what are you putting into this man
Mwamuonya nini huyu?
for?
Mwamuombea nini huyu?
Why are you praying for him?
Mwamutia maombi kwa nini?
What do you put prayers into him?
Mnamutia umoja kwa nini?
What do you put into him, into unity?
Mnamutia upendo kwa nini?
Why do you put love in him?
Huyu mtu ameharibika, ni mdhambi.
This man is spoiled.
Uje mbele za Mungu kama mdhambi, mtu uliyekoseka, mtu uliyepotoka kabisa.
Come before God like a sinner. One who went astray. One who was misled completely.
Ndiyo Yesu ataingia maishani mwako usiku huu na atakuokoa kabisa, atakusafisha kuharibika kwako kabisa, na utatoka hapa wewe mwana wa Mungu.
That's when Jesus will come into your life this night. And he'll cleanse your state of being spoiled completely. I'll get out here as a child of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Funga macho hivyo na unifuate na nitakayoomba.
Close our eyes as we are. And say after me as I pray.
Mbinguni, tunakushukuru usiku huu
Tunakushukuru usiku
kwa ujumbe ambao umetuletea Bwana.
kwa ujumbe
Huo ujumbe, Mungu ujuaye mioyo yetu Bwana, ujuaye kuharibika kwetu Bwana, ujuaye masikitiko na huzuni na umasikini Bwana, na kuwa chumvi zilizoharibika, hatufai popote pale. Bwana, tuko mbele yako, tumesadiki mwana wa Mungu. Ingia maishani mwetu Bwana saa hii, ndani ya mioyo yetu, utusamehe dhambi, maovu yetu yote Bwana, kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu, utusafishe Bwana kule kuharibika, kutotambulika, kutoaminika Mwokozi. Bwana, utusaidie usiku huu, utupe uwezo tuwe watoto wako Bwana, tuwe watoto wako Bwana. Tusaidie Bwana kukufuata, kutembea kitakatifu, kuumbika kutoka moyoni Bwana. Asante Bwana kutenda, asante Bwana kutimiza. Tunakushukuru maana umetusikia. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen.
Amen.
Mungu akisema nyinyi ni chumvi,
Once God says you're salt,
hata ukapika nini unaonja, mbona hamna chumvi humu?
you taste it. Why isn't there salt in here?
Utie chumvi.
You put more salt.
Na wewe nawe hivi umerudia Mungu, umerudia Mungu, Mungu
And you, now that you have come back to God, you've come back to God, has heard your prayers, which we have prayed.
ambayo tumeomba. Sasa kiwa Mungu amekukumbusha, tuna wahubiri hapa wanakaa mchana mchana wote huu, usiwe na neno zito
Now if God has reminded you, we have preachers here, they're staying here during the day, the whole day. Don't have anything which is sitting on you.
na tangu saa 1 mpaka saa 12 hizi zote
And from 7 o'clock up to 6 o'clock like that,
mpaka saa 11:30.
up to 5:30 in the evening.
Ikiwa wewe unataka usiwe mtu wa kuharibika,
If you want, you will want not to be.
mbona usiketishe mzee mmoja wapo
Why don't you make one elder sit down with you?
kwamba ile injili ya jana,
And he said, that gospel that was said yesterday,
mimi nimeisha siku nyingi si chumvi, au nilikuwa chumvi
I've lived for so many days, I'm not salt. Or maybe I was salt, spoiled.
na niliharibika hapa na hapa na hapa, na tangu siku hiyo mimi mbona sikolei tena.
And this way I was spoiled. And here, and here. And from that day, then I'm no longer savory.
Kikiwa kuna neno limebaki, utaongozwa ili utoke hapa mpendwa, Chumvi
If there's anything that has remained, you'll be guided.
Here, dear beloved, you are some good, good salt that can be used anywhere.
ambayo unakolea kila mahala. Ndipo Mungu atakubariki.
That way God will bless you.
Mungu bariki chake, tena huinua chake.
God blesses his own and he uplifts his own.
Ndiyo sababu mafundisho haya yote Mungu anataka uwe
That's why all these teachings you to be his.
ukilala uwake, ukiamuka uwake, ukiwa kazini uwake, ukiwa barabarani uwa Mungu.
If you sleep, you are his. You wake up, you are his. At your place of work, you are his. On the road, you are of God.
Asante Bwana. Hivyo twende tukaombe, tumsihi Bwana
So let's go and pray and be the Lord.
mwenyewe.
Let's talk to the Lord yourself.
Tumeomba hiyo sala, lakini zungumuza na Bwana we mwenyewe yale amegusa moyo wako.
We have prayed that prayer. But talk to the Lord yourself. Those things that have touched your heart.
Hebu twende kwa maombi.
Let's go to prayers.
Yesu akikusikia
Once Jesus hears you, he doesn't remain there.
habaki hapo, anakutakasa.
He'll cleanse you.
Amen.
Amen.
Wengine wasema Yesu amenisikia,
Some say, Jesus has heard me.
Husikii uchafu uchafu humu, husikii uchungu uchungu humu, husikii ubaya ubaya humu.
Don't you hear anything dirty inside you? Don't you feel any vexation inside you? Don't feel anything bad inside you? Don't feel lack of peace.
Ukisikia huna amani,
You feel you don't have peace, it's a sign that you're still a sinner.
hiyo ni ishara ya kuwa ungele mdhambi. Mwenye dhambi yoyote mahala popote, ishara ni hii ya kuonyesha kuna dhambi moyoni mwako, huna amani.
Any sinner at all, this is a sign showing there's a sin in your heart. You don't have peace.
Hata ukala nini, hata ukawa na mali ngapi, ishara iko, huna amani.
Whatever you eat, even if you have so much wealth, the sign is there, you don't have peace.
Mwenye dhambi hana amani. Lakini aliyesamehewa ana maisha ya heri.
But one was forgiven has a life of blessedness.
Unajisikia una heri, tena unajisikia una amani.
You feel you have blessedness. And you feel you have peace.
Hata kama kuna mabaya, wewe una amani.
Even if there are bad things, you still have peace.
Hata kama hujapona, hujakamilika una amani.
Even if you're not yet healed, something, you still have peace.
Hii ni ishara umetakaswa.
It's a sign you have been cleansed.
Haleluya!
Hallelujah.
Una dhambi umetakaswa, una ubaya umetakaswa.
If you have a sin, but you have been cleansed. If you have any wickedness, you have been cleansed.
Hii ndiyo kazi ya Bwana Yesu.
This is the work.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.